Kata Mlangali na viongozi wengine wote, lakini zaidi wapiga kura ambao sasa mmepewa jina la wajumbe, ndio jina maarufu zaidi sasa hivi kwenye mitandao, lakini wagombea wote. CCM oye! Ndugu viongozi, niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya hivi leo mchana. Ni kazi nzuri ambayo ni ya kikatiba, mmetimiza wajibu wenu. Katiba ndivyo inavyotaka tufanye. Naamini kazi ya mikono yenu imetimia leo. Uongo kweli? Lakini niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa kazi ambazo mmefanya pamoja nami kipindi cha miaka 10, na hatimaye sasa naendelea kutimiza na kukamilisha, na sasa ametuambia uchaguzi tarehe 28 Oktoba. Kwa katika kipindi hiki nitakuwepo kukitumikia chama, na ninyi niwashukuru tena kwa sababu tumekutana leo. Kwa ninyi ambao mliwatuma watu wakanipigia kura kule kwenye nafasi ambayo niliomba. Ya Mungu ni yale yale kama msisitizo ulivyosema. Sasa tunapaswa kuwa watulivu, lolote linaweza kutokea, nalo litakuwa jambo la heri, usio jamani? Kwa hivyo wote tuwe watulivu. Niligombea ubunge, nimeshika nafasi ya pili. Vikao vina maamuzi yake, na Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza. Kwa hiyo hata mnaosema maneno sana punguzeni, kwa sababu ya Mungu ni mengi. Hata leo aliyeshinda mimi nampongeza kwa kuongoza kura. Vikao vinaendelea. Akiteuliwa ni jambo la faraja kwetu sisi wana Mlangali. Tunachohitaji ni ushindi ndani ya chama. Mnanielewa wapendwa? Baada ya maelezo haya, nikushukuru sana katibu mwenezi kwa kunipa nafasi hii. Wana Mlangali, asanteni sana. Nitakuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi, na niseme hii mwenyekiti, wale wasiopenda mema wametengeneza propaganda nyingi, sitaki kuzitumia sana. Mimi ni mwana CCM, nilikokuwa nakwenda nilijipima, nitabaki CCM mpaka hatua ya nini? Ya mwisho. Asinitengenezee mtu maneno yeyote. Nisikize hili kwa sababu wale ambao wanafikiri wanaweza kunichafua kiurahisi, toka juzi, bahati nzuri imenidaka kabla ya jana, wanatangaza kwamba Eric anahama chama. Siwezi kuhama chama. Tutabanana hapa hapa. Tutabanana hapa hapa. Na yale majukumu ya CCM mimi nilishasema, hata amepinga pinge, lakini nilishasema mimi ni kamanda wa vita. Nitaendelea kupigania chama changu cha Mapinduzi nikiwa ndani na nje. Kwa watu wasiwawekee na wasiniwekee maneno. Mimi ni mwana CCM, nitaendelea kuwa mwana CCM. Asante sana kwa kunisikiliza.